Shekhe asema Nabii Allahi Musa watu wake waliadhibiwa, yeye akaokolewa. Kwa nini Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, mimi singewaadhibu watu wako na wewe uko ndani, si ndivyo? Hiyo ni sharaf ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Mtume Muhammad kuwa yeye mwenyewe ni rahma. Sallu ala Muhammad. Mtume Muhammad ni rahma kwa umma wake. Kwa hiyo kupitia kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahma, Mwenyezi Mungu asingeweza kuleta adhabu mahali kuna rahma. Tuko pamoja? Si kwamba Nabii Allah Musa si rahma. Kila mtume ni muazzaz mukarram kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila mtume amepewa nini? Daraja yake. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Mtu wa kwanza kutajwa hapa Nabii Allah Musa, yeye ndiye alizungumza na Mwenyezi Mungu, si ndio? Wa rafa'a ba'dahum darajat. Nabii Allah Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu akawainua wengine daraja kuliko daraja ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Hapa wanazuoni wanasema hapa aliokusudiwa kwamba ameinuliwa daraja ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo kupitia kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yeye ndiye arrahmatul muhda. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad, yeye mwenyewe ni rahma. Asli ya rahma ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afahamisha kwamba mimi hasira na rahma hazikai mahali moja. Tuko pamoja? Hasira na rahma ni vitu viwili tofauti. Ushawahi kuona mtu yeye ni mrefu na yeye ni mfupi? Ushawahi kuona huyo mtu mmoja yeye ni mrefu, yeye ni mfupi? Yeye mtu mmoja yeye. Kuna mtu huyu hapa yuko mbele yangu, huyu bwana ni mrefu na ni mfupi. Kwa sababu gani? Kwa sababu urefu ni opposite ya ufupi na ufupi ni opposite ya urefu. Au mwambie mtu bwana wewe mashallah wewe mweupe sana na wewe mweusi sana. Yaani mtu mmoja mweupe na yeye ni mweusi. Umeelewa? Yaani nakumaanishia na nakufahamisha kuna vitu viwili dhiddani la yajtamian, vitu viwili ambao kwamba ni against haziwezi kushikana, lazima abaki mmoja mmoja afanye nini? Aondoke. Kwa hiyo rahma na hasira za Mwenyezi Mungu ni vitu viwili tofauti. Kuna watu watapewa hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuokoe nao, na kuna watu wakati wale wamepewa hasira, hao wengine wamepewa rahma. Tuko pamoja? Kwa hiyo rahma yenyewe, asli ya rahma ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hangeweza wala asingefanya kuteremsha ghadhab na hasira yake kwa ummat Muhammad wakati Muhammad mwenyewe yuko na wao. Tunafahamiana? Nabii Allah Musa hususia yake ilikuwa iko vile vile, lakini ni tofauti. Ndio katika kutukuzwa Nabii Allah Musa ni kule kuangamizwa Firaun na watu wake, na yeye kufanya nini? Kuokolewa. Lakini Mtume Muhammad ni umma wa pekee, umma wake ambao kwamba hawakuangamizwa, lakini umma wengine wote waliangamizwa, pamoja na kuwa mitume wao walikuwa na hususia zao tofauti. Tuko pamoja? Umepata? Umeshiba? Naam.